Tamatika na Young Africans anapoteza ugenini kwa goli 1-0. Tuko na mchambuzi, mbukuzi wa soka Kabwe. Kwa hiyo ndugu yangu.
Kwema vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vizuri?
Upo?
Nipo bwana.
Nimetoka kuangalia mechi rafiki yangu. Jasho joto. Watu wa Yanga wanataka waniue rafiki yangu. Unamtetea kocha? Unamtetea kocha? Sijui nini?
Kabwe ulisema ya kwamba kocha Romain Folz atawatoa watu damu.
Wanataka kuniua. Haisi wanataka kuniua watu wa Yanga jamani. Unamtetea kocha? Nikamwambia jamani, sio kumtetea kocha. Ukweli ni kwamba aina ya timu mlokutana nayo leo Yanga ni timu nzuri.
Na uzungumza, nakumbuka siku ya jana
Yeah, of course. Unajua shida ni kwamba watu wa asilimia kubwa ya Watanzania huwa wanajiangalia wao. Yaani wanajiangalia timu zao wao. Wanazipima timu zingine kwa kufanya vizuri wao. Yaani Young Africans kwa sababu ni bora, ina wachezaji wazuri, basi huwa wanapima ubora wa timu ambazo wanazokutana nazo wao. Sasa ikitokea kama hivi Young Africans anapoteza mchezo dhidi ya klabu ambayo wao hawakuitarajia, panic inakuwa ni kubwa kiasi ambacho hata kama unasema ukweli watu wako radhi kufanya nini? Kukushambulia. Si umeelewa vizuri? Lakini ukweli ni kwamba leo hii Young Africans amekutana na timu nzuri. Nilikwambia muda mrefu ya kwamba Malawi sio taifa kama Eswatini ambalo halipo vizuri kimpira. Unapozungumzia Malawi ni taifa ambalo kimpira lipo vizuri na limekuwa likiproduce wachezaji wazuri. Young Africans walienda kufanya, ilikuwa walienda kutoka kama lambi lambi hivi. Walienda kumtembelea kocha marehemu, kocha wao wa zamani anaitwa Jack Chamangwana. Historia inaanzia kule. Kama Young Africans zamani walikuja kufundishwa na kocha kutoka Malawi, ina maana hiyo sio nchi ya nini ya kawaida kuichukulia chukulia poa. So leo watu wote wameona Young Africans kwa kiasi kikubwa sana mechi kwao ilikuwa imewapalia, mechi ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwanza wale jamaa wako fiziki. Sio vizuri, lakini pili wana uwezo mkubwa sana wa kudefense. Wako solid kweli kweli. Hata golikipa wao ni mzuri, anafanya saves ambazo kiuhalisia haziwezi kuwa attract nyie kuweza kuwashambulia kirahisi na kuweza kuwafunga. Lakini njoo kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Leo hii kuna mtu mmoja niliwahi wakati tunafanya mahojiano na wewe nilikwambia anaitwa Uchizi Vunga. Ana hivi amepaka bleach hivi. Uchizi Vunga, moja kati ya viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Leo kawavuruga kabisa Young Africans. Hata aina ya goli walilolipata leo hii wale Silver Strikers, chanzo cha mashambulizi yameanzia kwake yeye. Pre pass, anapiga pasi, inamkuta mshambuliaji wao yule anakuja kufunga goli la ushindi. Silver Strikers wanaongoza mpaka dakika 90 wanaondoka na ushindi. So haya ni matokeo ya kuzichukulia timu hizi zingine poa. Sio unaelewa vizuri?
ni kama Young Africans waliwadharau Silver.
Waliwachukulia poa of course. Yaani waliwadharau, na ndio maana unaona hata baada ya kupata goli la kwanza Silver Strikers, mwalimu alijaribu kupunguza beki, akaamua kuingiza washambuliaji. Akamchukua Max Nzengeli kutoka kuja kucheza kama winga na kuja kumchezesha kama fullback, lakini akiwa inverted anaingia ndani zaidi kuungana na viungo. Kwa ule upande pia wa kulia ukawa uko wazi. Kwa hiyo jamaa kama wangekuwa makini zaidi, ule ule upande wa kulia ungewapa tena goli lingine la pili. Sijui umeelewa vizuri. Hiyo yote ni kwa sababu waliwachukulia poa, hawakucheza kwa discipline, waliona hii ni timu ya kawaida, kihistoria haijafanya vizuri, tunaweza tukawafunga. Of course ni timu ya kawaida. Kwenye lola daraja huwezi kuwalinganisha na Young Africans. Lakini unaogopa kwa sababu ya historia ya taifa lao. Mara ya mwisho tumefanya interview nayo nikakwambia kabisa Malawi kwenye kufuzu finali za kombe la dunia kwenye mechi 10 walikusanya alama 13. Wale Silver Strikers nilikwambia walitoa wachezaji watano kwenye kikosi cha timu ya taifa kufuzu chani. Kwa ni moja kati ya timu ambayo inabeba, inatengeneza msingi wa timu ya taifa ya Malawi. Kwa sio timu ya kubeza, lakini kiuchumi umeona mpaka wanawadhamini wale. Ile ni timu ya benki ambayo kiuhalisia kwenye eneo la mishahara kila kitu wanalipa vizuri, licha ya kwamba wamekuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza pale pale ndani na wachezaji wao wengi ni wazawa, si umeelewa vizuri, lakini ni moja kati ya timu ambazo ukiziangalia sio za kuzichukulia poa, kwa sababu pia zinatoka ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Kwa kwangu mimi nilitegemea huu ushindani ambao nimeuona kwa Young Africans kutokana na historia ya taifa lile la Malawi Huo ndio uhalisia.
AI machine Mohamed Doumbia. Umemuona?
Nimemuona bado, bado. Honestly speaking, narudia tena. Bado Mohamed Doumbia ni mchezaji mzuri, lakini kinachoendelea tena kuwatafuna Young Africans, bado hawajapata replacement sahihi wa Aziz Ki. Wamemsajili Mohamed Doumbia, ni mchezaji mzuri, anaonekana ni pasa mzuri, ana uwezo wa kuskani, umeona kupiga wapi pasi, lakini bado lile daraja ambalo lilitengeneza Aziz Ki kwa maana ya ubora bado Doumbia hajafikia. Na hapa ni sehemu ambapo pia Young Africans wana struggle. Wanaangalia tu kwa kocha. Kocha ana inject vipi mbinu, anaibadilisha vipi Young Africans, lakini hawaangalii pengo la Aziz Ki. Young Africans kuna muda alikuwa akifeli Pacome, alikuwa akifeli Max Nzengeli, labda Clement Mzize akiwa mzima akifeli, Aziz Ki anaiinua timu. Sasa ukiangalia Young Africans kwenye mechi karibia hizi tatu zote walizocheza mfululizo, hayupo Dandi Clement Mzize, hayupo Aziz Ki, Aziz Ki kaishauzwa. Sio vizuri. Wachezaji waliobaki ni Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Na ndio leo walikuwa athlete kwa wapinzani. Leo ndo walikuwa athlete kwa wapinzani. Sasa wasipokuwa katika kiwango kizuri, Young Africans imekufa. Doumbia alisajiliwa kwa niaba tu ya kupiga pasi. Doumbia alitakiwa aje kuongeza extra. Yaani alitakiwa aongeze X factor kwenye timu. Kitu ambacho mimi kila nikimwangalia Doumbia sioni kama anakiongeza hicho kitu. Utamlaumu kocha bure, utafanya nini? Lakini bado kuna baadhi ya wachezaji walioondoka kwenye kikosi cha Young Africans mpaka leo wanaitafuna Yanga, akiwemo pia Khalid Aucho.
Kwa maana kocha ndo anakuangushwa hapo.
Hapo mimi naamini kuna eneo ambalo Young Africans ili deserve kuwa na wachezaji ambao wana daraja kama lilokuwa nalo Aziz Ki kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Young Africans msimu huu walipaswa kusajili mshambuliaji ambaye anaweza akawa juu ya Prince Dube, lakini bado Andy Boyeli ameshindwa kumzidi Prince Dube. Yaani Andy Boyeli pamoja na kuwepo karibia dakika 70 nzima, bado alishindwa kuwapa Young Africans ubora ambao wanautaka. Unamlaumu vipi kocha? Kuna nafasi alitengenezewa Andy Boyeli, badala ya kupress tu vizuri, akapiga tu from nowhere, mpira ukaenda nje. Sijui mla vizuri. Mwalimu akajaribu kumuingiza Prince Dube, basi wapate Young Africans hata goli, lakini still wakaendelea kufanya nini? Kustruggle kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa tukiwa kweli kabisa, bado Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji wana struggle, bado kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji Young Africans wana struggle. Zamani walipo ndio washambuliaji wasipokupa magoli, viungo washambuliaji walikuwa wanakupa magoli. Kwa hiyo ina maana asipofunga Pacome Zouzoua, asipofunga Max Nzengeli, ina maana hakuna mtu yeyote pia anaweza akafanya nini akafunga. Na kibaya zaidi ameongezeka Celestine Ecua, na yeye bado hajatoa ule ubora kiukweli. Bado anaonekana kuwa mchezaji wa kawaida, anapoteza pasi kirahisi. Hakuna kitu chochote bora ambacho alichokiongeza unaweza kusema hichi kinaweza kikawa bora zaidi kwa Young Africans, hakuna. Unamlaumu vipi kocha? Inawezekana kocha akawa na mapungufu yake, lakini vipi kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu? Wamekuja kuitoa Young Africans ilipokuwa na kwenda next level? Hayo ndo maswali ya kujiuliza. So kuna ndiko kufungwa kwa Young Africans ni sehemu ya mchezo. Wanaweza kaja hapo wakapindua, lakini kuna maswali mengi ya msingi ambayo wanayanga hawajiulizi zaidi ya kujiuliza swali la kocha kwamba kocha ni mbovu, kocha afukuze. Of course unaweza kumfukuza kocha. Vipi kuhusiana na wachezaji ambao waliwasajili?
Nitaka nijue nafasi ya Zimbwe. Watu wengi wameanza kuuliza Shabalala na baki benchi, mechi kama hizi unavyotazama, angepata nafasi angeweza kufanya kitu cha namna cha tofauti kidogo mechi kama hizi?
Ukweli ni kwamba Mavala, nikwambie ukweli, Shabalala ni bora sana kwenye kushambulia kuliko Chadrack Boka. Huo ndio ukweli. Mimi naamini kwenye eneo la kushambulia, kupandisha mashambulizi na namna ya kumalizia, Shabalala angewapa Young Africans kitu bora zaidi kuliko anachowapa Chadrack Boka. Chadrack Boka anaonekana kweli ni mzuri kuja kujilinda, lakini anapoenda kupandisha mashambulizi end product yake imekuwa ni mbovu. Hata leo kapata nafasi kadhaa za kupanda, namna ambavyo anamalizia zile nafasi anazozipata au kutoa zile pasi za magoli, kiukweli amekuwa hayupo katika ubora. Laiti kama angekuwa ni Shabalala kwa aina ya nafasi alizokuwa anazipata Chadrack Boka kwenye yale mapana ya uwanja ama karibu na box la wapinzani, tungekuwa tunazungumza vitu vingine.
Sijui kwa nini kocha anampiga benchi Shabalala, lakini kiuhalisia narudia tena, sijui kwa nini kocha anampiga benchi Shabalala, lakini kiuhalisia mimi naamini Shabalala ni bora kuliko Chadrack Boka in terms of team kupandisha mashambulizi. Shabalala ni bora, na ndio fullback wa kisasa wanavyocheza. Yani fullback wa kisasa haaminiwi kwa sababu ni mzuri kwenye kujilinda. Fullback wa kisasa anaaminiwa kwa sababu ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi, kwa sababu kazi ya kulinda pia yupo kiungo mkabaji anaweza kaja akakava ile space, yupo pia beki wa kati pia ambaye anaweza akacheza labda namba 4 akaja kukava ile space. Kwa hiyo inawezekana ni kutokana labda na imani ya mwalimu kutokumwamini Shabalala. Lakini binafsi mimi ukiniambia kwamba Young Africans anapaswa kuanza nani kwenye fullback ya kushoto, mimi nitakwambia obvious anapaswa kuanza Shabalala, kwa sababu Shabalala ni bora kwenye end product yake, haswa anapandisha mashambulizi kuliko Chadrack Boka. Chadrack Boka always amekuwa na end product mbovu, na kwa kiasi kikubwa leo hii kama angekuwa bora Young Africans walikuwa na uwezo wa kupata hata goli moja
Kwa kauli yako, na maana usajili wa Young African msimu huu wamevurunda.
bila shaka yote.
Yaani ukitazama wachezaji wote ambao wamewaleta, Boyeli, akina Ecua, wote product zote ambazo wamezileta.
Young Africans wamemsajili Musa Balakonte, wamemsajili Doumbia, wamemsajili Ecua, wamemsajili Shabalala, wamemsajili nani mwingine? Wamemsajili nani mwingine? Andy Boyeli. Hawa wachezaji watano wote Young Africans. Mpaka hivi sasa hakuna hata mchezaji mmoja aliyeonyesha kwamba ana future nzuri kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa kifupi, Young Africans mpaka hivi sasa usajili wao umebuma. Kwa kifupi, mpaka hivi sasa usajili wao umefanya nini? Umebuma. Bado haujatoa kile ambacho watu wengi walikitarajia. Kwenye eneo la ushambuliaji tulitegemea Andy Boyeli atakuja kutoa kitu bora zaidi kuliko nani Prince Dube, lakini hakuna. Hakuna, tusidanganyane, hakuna Andy Boyeli. Sio tu mechi ya leo, mechi zote zilizopita unaangalia anarukaruka, anakosa magoli, huduma hazipati. Ni kwa sababu pia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji hakuna watu pia wengine ambao wanafanya nini, wanamtengenezea. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji yupo nani? Ndio asajiliwa nani? Doumbia, si ndio? Doumbia ambao kiuhalisia na yeye ni nothing. Hakuna. Yuko Celestine Ecua, na yeye alisajiliwa kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji pamoja na ushambuliaji. Na yeye pamoja na kusajiliwa msimu huu anajigonga gonga tu, mipira anaacha nyuma, hakuna. Mwingine alosajiliwa ni Musa Balakonte, Azizi Andabwile ndo kama vile anamweka nje. Mwalimu bora hata mfikirie basi hata kumpanga huyo Musa Balakonte, lakini mwalimu hata sabu ya kumfanyia Azizi Andabwile kaenda kamuingiza Duke Abuya. Inaonyesha jinsi gani ambavyo bado hajafikia matarajio ya benchi la ufundi. Shabalala ambaye alisajiliwa akiwa ndio beki bora hivi sasa Tanzania kwa mabeki wote, anapigwa benchi na Chadrack Boka ambaye kiuhalisia ukimwangalia Chadrack Boka na yeye bado hana hiyo end product. So kwa kifupi, matarajio na malengo ya Young Africans kwenye usajili wa msimu huu mpaka hivi sasa yamebuma, hayajafanikiwa. Ngoja tuwape muda tuangalie huko mbele watafanya nini, lakini kiuhalisia mpaka hivi sasa nothing.
Nafasi ya Young Africans kufuzu.
Bado mimi siwezi kuwakatia tamaa kwa sababu si goli moja. Nafasi ya Young Africans kufuzu bado ipo na nawapa nafasi ya kufuzu, lakini kiukweli kabisa bado wana mechi ngumu. Wa Malawi always nasema kila wa Malawi ni watu ambao wanajua mpira. Wa Malawi ni kama sisi tu. Kwenye engo ya kujua mpira na wenyewe wanatengeneza wachezaji kama sisi. Ila sisi ambacho tulichowazidi, vilabu vyetu sasa hivi vimekuwa na uchumi mzuri, vina mabwenyenye ambao wana uwezo wa kutafuta hao wachezaji wengine tofauti tofauti na kuwaingiza. Lakini production ya wachezaji wao ni kama sisi. Na tena ikibidi hao wachezaji wao wa ndani wametuzidi baadhi ya wachezaji wetu sisi, na ndio maana wao wamekuwa wakipata nafasi hata kucheza nje ya Afrika kwa kiasi kikubwa sana. Kilichokosekana, kilichotofautisha kati ya Yanga na Silver Strikers ni daraja la Young Africans kwenye kuwekeza na kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa, tofauti na Silver Strikers ambao licha ya kuwa ni mabingwa mara nyingi wa ligi ya Malawi, uwekezaji wao wamekuwa wakichukua wachezaji tu pale pale nyumbani, hawanunui wachezaji kutoka nje. Basi huo ndio uhalisia. Lakini kwa maana ya ubora wanaweza wakaja hapa na wakatoa changamoto, lakini bado Young Africans nawapa nafasi ya kufuzu 100%. Huo ndio uhalisia. Lakini kwa maana ya kumlaumu kocha, naona watu wanamlaumu kocha na kadhalika, wanapaswa kujiuliza maswali ya kimsingi. Tatizo ni kocha peke yake? Vipi kuhusu gap la, vipi kuhusu pengo la Aziz Ki? Vipi kuhusu pengo la Khalid Aucho?
Vipi kuhusu kiwango cha Max Nzengeli? Vipi kuhusu kukosekana kwa Clement Mzize? Hayo ni maswali ya msingi ambayo watu wengi wanapaswa kujiuliza. Vipi kuhusiana na Young Africans kubadilisha makocha watatu ndani ya msimu mmoja na kama theluthi hivi? Hii haiwezi kuwaathiri kiufundi kabla ya kumlaumu kocha? Na vipi kama watambadilisha huyu kocha, hawatoathirika tena kiufundi? Wanaamini watarudi kwenye ubora? So haya maswali yote ambayo nimejaribu kuuliza hapa yanakupa jibu ya kwamba wakiendelea kufanya hivi kwa kukurupuka, anguko lao suni linakuja.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu.